Gavana wetu, hapa barabara ni mbaya Bulapesa, mulika taa hii yetu mwezi 6 tuliambiwa tunatengelezewa, tunaporwa na waizi, waizi wamekuwa zaidi, hali ni mbaya. Mwezi 6 tumepiga kelele, tunaonekana sisi kama ni wenda wazimu. Sisi tunakula tukikula, lakini security ndio muhimu. Security ya taa hii, bwana gavana, baba wa Isiolo, angalia hii maneno na uongee. Osman, tumeenda ofisi yake, watu wameenda, tumeongea, watu walisema waandamane, tuende huko, nikaona hakuna haja. Kila kitu ni pole pole, pole pole, na barabara ni mbaya. Kitu ya tatu, bwana gavana, umesaidia Bularera, umesaidia Wameru, umesaidia Wakikuyu, umesaidia, wewe ni baba wa Isiolo, na niko na watoto tano bado, moja ni Mumeru, moja ni Mkikuyu na moja ni Olajarore. Huyo mama ni maskini, amenikujia. Mi nataka usaidie hii watoto vile ulisaidia. Wewe ni mtu unajitolea, na hali ni hiyo, na ninaongea juu ya kansala yangu Waithaka. Waithaka si mtu ametoka mbali. Waithaka ni kijana, ni baba, ni mzee wa Isiolo. Wakati alikuwa kijana alikuwa kipande. Mwenye kutetea mtoto yangu kipande, nikiogopa Mungu, ni Waithaka. Akasema anajua mtoto. Waithaka ni mtu wa Isiolo na ni kansala yangu na ninampenda na namheshimu. Lakini Waithaka, please, rudi Bulapesa uangalie hali yetu, hali ni mbaya, security mbaya.
Okay, kwa majina najulikana kama Omar Talib Ahmed, mwakilishi wa vijana Bulapesa. Ama kweli yaliposemwa na mama wa jamii, Mama Milgo, hatuwezi sema na mate na wino upo. Hasa Bulapesa hapa hatuna mwangaza. Hii mulika mwizi karibu mwezi 6, mwezi 7 haiangai. Kuna mama ambaye anajifungua, unapata hata ile kumulika mwizi inakuwa ni shida. Barabara imekuwa pia mbaya. Tafadhali viongozi ambaye mnajiita viongozi, tumewapigia kura ili mujitetee haki ya binadamu. Kumbuka kesho mtaulizwa mbele ya Manani. Shida ambayo inakumba jamii ya Bulapesa ni shida yetu yote, si shida ya jamii moja, ni shida ya kibinadamu ambayo inatakikana sisi wote tukishikana na tuwe na uwazi na tuwe na umoja, Bulapesa haitakuwa pahali iko saizi. Ama kweli wito kwa bwana gavana na Waithaka, muje on the ground, muangalie wale watu, wale raia ambayo waliwachagua, ile shida ambayo wanapita. Mimi nasema kuwa usiku na mchana usalama lazima tuweke kipao mbele, na sina mengi zaidi, basi ni mwito tu, ushirikiano na Mwenyezi Mungu atunufai.